Alaikum Singida, karibu sana uwanja wa Nafua hapa. Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, moja kati ya mitanange ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana imewadia. Ni wenyeji Singida United dhidi ya vinara wa TPL, unazungumzia Azam FC kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Ni uwanja ambao kidogo hali yake imebadilika kutokana na jua, pengine hata nyasi zile ukiziona hazipo katika ubora mkubwa sana, lakini hazizuii kandanda hii kuchezwa kati ya miamba hii miwili. Kumbuka huu ni mchezo wa tatu wa ligi kuu wanakutana. Mechi ya kwanza kabisa ikichezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakitoka sare ya bao 1-1, bao likifungwa na Dani Usengimana kwa upande wa Singida United ambaye hivi sasa hayupo, lakini baadaye dakika za jioni kabisa Paul Peter mechi ya kwanza ya ligi kuu akisawazisha bao na kutengeneza sare ya bao 1-1. Hii ni mechi ya tatu, nani anapata ushindi katika uwanja wa Nafua? Kumbuka timu hizi mbili zinakutana kwa mara ya kwanza kabisa katika dimba hili toka Singida United umepanda ligi kuu. Kumbuka mechi za kwanza kabisa walikuwa wanatumia uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Leo ni kikosi kipya ambacho kinaongozwa na kocha mwingine. Kumbuka Hemed Morocco kwa upande wa Singida United bado hajawasili kwa sababu ana majukumu ya kitaifa, lakini ukiangalia kikosi chao hakina mabadiliko makubwa sana kama ilivyokuwa kawaida, lakini pale nyuma Elisha Muroiwa pamoja na Kennedy Juma ndo wanaoanza katikati ya Mara Diaby na Kenny Ali Mwambungu, bila kumsahau Geoffrey Mwashuya na Eliuta Mpepo ambao anatokea pembeni, lakini Awesu Awesu na Habibu Haji Kiombo ambaye anashika nafasi ya pili katika ufungaji. Shwaba Ibada anajaribu kwenda, anampenyezea Singano, jaza ndani kule, jaza mkwaju ndani kule, lakini cheza goalkeeper Mustafa Ali Bros Kangwa pambana na Mwashuya. Joseph Mahundi anaachia pasi ile kwa Donald Ngoma. Mwamuzi asema amechezewa foul. Yahya Zayd walimwacha walinzi wale.
Na walinzi wa Singida lazima wawe makini sana.
Joseph Mahundi anamwachia Abubakar Salum, anamwekea Joseph Mahundi, ingiza mpira ule Donald Ngoma, lakini Elisha Muroiwa anasimama uzuri kabisa, ingawa imekuwa kona. Ni nafasi kwa Azam Football Club. Ramadhan Singano anaiweka kona ndani kule, umri chini ya miaka 20, akapandishwa timu kubwa lakini akatolewa. Mwamuzi asema ni foul, yuko chini Awesu Ali Awesu. Iza swali moja tu, uko sawa?
Awesu
Aling'olewa stendi ile na Mudathir Yahya basi.
ameonekana kuwa imara sana kadri muda unavyokwenda katika eneo la katikati ya kiwanja, kwa maana katika eneo la katika mchezo huu ambao amepata nafasi ya kwanza Awesu Ali.
Singano, Mudathir Yahya jaribu kucheza ndani kule, Joseph Mahundi ataka kukutana nayo lakini mambo akawa ni magumu. Salum Chuku anaachia pasi ile Bongiana Kenny Ali anamwekea Bahati Geoffrey Mwashuya, lakini Awesu ndo anauwai, anaondosha Yakub Mohamed.
Singida wamecheza vizuri, lakini hesabu zao zimekuwa si sahihi, kwa sababu pasi ambayo amepiga Awesu kumtafuta Kiombo ni pasi unaweza kuona ni pasi ambayo haikuwa na macho sana, kitu ambacho kimefanya kiurahisi zaidi Azam FC kuweza kuokoa mpira huo.
Sebo anamwachia Shua Boy. Mwashuya tafuta Kiombo, yena Yakub Mohamed, Habibu Haji Kiombo, nafasi hiyo, 1 2 3, Kiombo weka ndani kule, poteza nafasi ile Habibu Haji Kiombo.
Na ni nafasi nyingine nzuri sana kwa Singida United, lakini wanashindwa kuitumia. Habibu Haji Kiombo amepambana, mwisho wa siku akaweza, unaweza kuona akapambana, mwisho wa siku akabaki sasa yeye na mlinda mlango wa timu ya Azam, na amekwenda, lakini akawa anajaribu kupiga mpira, goalkeeper akawa amesimama imara, lakini hata hivi mara ya pili pia akashindwa kusimama imara. Ni nafasi nyingine ambayo Azam wanaipata ukiashiria Singida wanaipata ukiashiria mbali ile ambayo walipata Geoffrey Mwashuya.
Anapoteza Diaby. Yahya Zayd anamchopu mpira ule kwa Donald Ngoma. Ngoma! Mshambuliaji kutoka Zimbabwe Donald Dombo Ngoma anatumia pasi ile kwa usahihi sana ambayo imechongwa ama imewekwa na Yahya Zayd. Assist ya maana sana, pasi ya kuchop inamkuta Donald Dombo Ngoma. Tazama, alipokea vizuri sana akapiga tan ya viwango sana, wote wakaenda segere. Donald Ngoma katika nafasi nzuri akamtazama Ali Mustafa Mtinge upande wake wa kushoto, akaishia kutengua tu, hakuwa na cha kufanya. Bao moja kwa Azam.
Wenzao Azam wamepata nafasi, wameweza kuitumia. Unaweza ukaona ile ndo goli ambalo amefunga Donald Ngoma, pasi nzuri ya Zaidi na akaugusa tu kidogo mpira ule pembeni na goalkeeper Ali Mustafa hakuwa na la kufanya. Unaweza kuona kwamba sasa hii itawafanya Azam kuendelea kucheza wakiwa wametulia zaidi, lakini kwa upande wa Singida itakuwa tofauti, kwani watakuwa na pressure ya kutafuta goli la kusawazisha.
Moja kati ya pasi nzuri sana kupigwa hapa ni hii ya Yahya Zayd, na akatendea haki pasi hiyo Donald Dombo Ngoma akitanguliza Azam FC, na wenyeji Singida United hawajapata kitu mpaka sasa.
Sasa katika eneo kama hilo unaweza kuona ametendea haki pasi Yahya Zaidi na akaweza kufunga bao ambalo linafanya sasa Azam kutangulia katika mchezo huu wakiwa katika ardhi ya ugenini, kwa maana hapa katika uwanja wa Nafua.
Jaribu kuweka mpira mmoja unakwenda juu kabisa, goal kick.
Na kinachoonekana sasa Singida pressure itaanza kuwa juu tena kwa
Mambo anakwama. Diaby, Mudathir Yahya anaonyeshwa kadi ya njano. Nicolaus Wadada.
na ni kwa namna tu jinsi ambavyo amecheza na mwamuzi alikuwa yu karibu kabisa, kwa hiyo akaweza kuona kwa uharaka zaidi na hakuwa na namna zaidi ya kumuonyesha kadi ya njano Nico Swadada.
Mashabiki wa Azam, Azam FC supporters wakitokea Dar es Salaam. Ali Awesu Mwashia anamkia Awesu, Ali Awesu anaingia ndani mle, mwamuzi anasema ni kona na si vinginevyo.
Wamecheza vizuri Singida, namna ambavyo Awesu ameshirikiana vizuri na Geoffrey Mwashuya, na kitu ambacho kimeweza kuwapa nafasi ama faida kwao, kwani wanapata kona kutokana na ushirikiano mzuri ambao wamefanya Geoffrey Mwashuya pamoja na Awesu Ali Awesu.
Awesu weka kona nzuri ile, weka ndani kule, goal kick. Razak Balola analalama kwa walinzi wake, wakati mwamuzi anasema weka hapo mpira ucheze.
Singida ambao wametengeneza, unaweza kuona kona hii ambayo imechongwa na Awesu imekwenda juu na mabeki wa Azam walifanya uzembe, kitu ambacho goalkeeper wa timu yao kwa maana ya Razak ameona ni lazima waambie, kwani ilikuwa ni hatari kwenye upande wa lango lao.
Mwamuzi anasema ni foul. Isa Makamba amechezewa foul na Ramadhani Singano. Kenneth Wilson Juma cheza goalkeeper Razak.
Azam wenzao ambao wenyewe viungo lakini pia wing wanajaribu kucheza cross kina Ramadhani Singano, kitu ambacho kinafanya tofauti kwa washambuliaji kwa timu mbili.
Dakika 45 zimekamilika za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Azam Football Club wenyeji wageni hawa mchezo huu wakiwa na bao moja likifungwa na Donald Dombo Ngoma, wakati Singida United ambao ndio wenyeji sasa hawajapata kitu. Moja kati ya mechi ambayo imekuwa na upinzani mkubwa.
Pasi ya maana sana imepigwa na Yahya Zayd ikamkuta Ngoma ambaye akamalizia vizuri sana na kuandika bao la uongozi.
Na ni dakika 45 ambazo tumeshuhudia mchezo ambao ni mzuri kwa timu zote mbili, kwa maana ya Singida wenyeji lakini pia Azam. Lakini faida ni kwamba Azam mwenye nafasi ambayo ameipata ameweza kuitumia vizuri zaidi kwa Donald Ngoma kuweza kuitendea haki pasi ya Yahya Zayd, lakini Singida wanaweza kujijutia wenyewe, kwani waliweza kushindwa kutumia nafasi mbili kupitia kwa Geoffrey Mwashuya, lakini pia kupitia kwa Habibu Haji Kiombo ambao walishindwa kutumia nafasi, lakini wanaweza kupata nafasi wameitumia na inawafanya kuongoza kwa bao 1-0.
Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Saulo Steven. Dakika 45 mchezo wa TPL zimemalizika uwanja wa Namfua mkoani Singida. Singida United timu mwenyeji 0, Azam Football Club kutoka Dar es Salaam 1. Kipindi cha pili mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndo sasa kimeshaanza uwanja wa Namfua mkoani Singida. Ni wenyeji Singida United ambao hawana bao dhidi ya Azam FC wenye goli moja la Donald Dombo Ngoma. Ni faulu ya mapema kabisa, yuko chini Bruce Kangwa Ambaros. Razak Abalora amesogea kule na mwamuzi akamwambia rejea katika eneo lako. Yupo chini Bruce Kangwa. Wanakwenda kucheza free kick ile sasa Azam Football Club. Wakati huo Bruce Kangwa anagangwa na daktari ule Mwanandi Mwankemwa wa Azam FC.
Soma wenzao, kitu ambacho bado kinafanya kutokuwa na nafasi nyingi ama hatari nyingi zaidi.
Eliuta Mpepo ameshaingia, Razak Abalora cheza vizuri kabisa.
Unaweza kuona nafasi nyingine nzuri ambayo anaipata timu ya Singida United, lakini Eliuta Mpepo pasi hiyo nzuri amepewa na Aweso, lakini japo alikuwa katikati ya wachezaji wa Azam, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa anatakiwa kuongeza spidi kidogo, lakini ameshindwa kutumia nafasi.
Ken Ali Habibu Haji Kiombo weka ndani kule, mpira umepita goalkeeper Ali Manusura.
Na unaweza kuona namna ambavyo Habibu Haji Kiombo ni mshambuliaji hatari pindi ambapo anapewa nafasi, kwa sababu ni nafasi ya pili unaweza kuhesabu ambayo ni nzuri ameipata, ukiashiria mbali alikosa kipindi cha kwanza, lakini hii tena anapata, anajaribu, na unaweza kuona kabisa kwamba goalkeeper tayari alikuwa ameshakubali, isipokuwa tu hesabu zimekataa kidogo na mpira umeweza kutoka nje. Kwa ni mtu ambaye akipewa nafasi anaweza akatumia pia.
Mwashuya refa anasema wacheze free kick ya Azam. Ni nafasi nyingine wanatengeneza Singida United, watafanya jambo la maana hapa. Mwashuya, goal kick.
Ni jaribio zuri na kwa namna ambavyo ana matumizi mazuri ya mguu kushoto Geoffrey Mwashuya akapiga vizuri, isipokuwa tu hesabu zake kidogo zimekwenda ndivyo sivyo, lakini unaweza kuona namna ambavyo ameupiga mpira, ilikuwa ni hesabu nzuri, isipokuwa kidogo tu mambo amekuwa ndivyo sivyo, na amekuwa na uwezo mzuri wa kutumia mguu kushoto Geoffrey Mwashuya. Kwa hiyo kaitumia vizuri nafasi, isipokuwa tu ameshindwa kupata bao. Kwa maana
Habibu Haji Kiombo anajaribu kuingia, Kiombo mwenyewe bado cheza mpira mmoja, mwamuzi anasema amesukumwa.
Kiombo anajaribu kupambana ama kuonyesha uwezo binafsi, kwa sababu za kumuona kwamba ametokea pembeni, lakini alikuwa anajaribu kutafuta eneo la katikati na amepiga mpira wakati huo akiwa amesukumwa, ndio maana hata mwelekeo wake umekwenda ndivyo sivyo, mpira umeweza kutoka nje.
Tusubiri. Eliuta anachochea, Eliuta ndogo tu kwa goalkeeper Razak Abalora.
Na hesabu zake leo zimekuwa tofauti na namna ambavyo alipiga mpira huo
Mwashuya weka pembeni kwa Awesu, ni counter attack. Awesu goal kick, fanya shambulizi zuri sana kushtukiza.
na alichokifanya Geoffrey.
Wakati huo rais wa club ya Singida United Mwigulu Nchemba akiwa amekaa na Yusuf Mwandami, mwenyekiti wa klabu hii. Shambulizi zuri sana amefanya vijana hawa wa Singida United.
Donald Ngoma wanapambana bado, Yahya Zayd anamwekea Lianga. Lianga wamemwachia afyatue kombora lile katika mazingira kama yale, imekuwaje?
Na Daniel Yanga ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga, lakini pia ana uwezo wa kumiliki mpira. Unaweza kuona amekuwa na maamuzi ya haraka mno, kitu ambacho wachezaji wa Singida wenyewe walikuwa watarajika kama akafanya hivyo. Sasa ni mtu ambaye lazima wamwangalie sana.
Na anakwenda kupumzika Yahya Zayd.
Na ni mabadiliko mengine ambayo ni ya kiufundi lakini pia ni mazuri kwa Azam. Yahya Zayd amekuwa na mchezo mzuri sana akitoa pasi ya goli ambayo imefungwa na Donald Ngoma, lakini pia mchezaji ambaye anaingia kwa maana ya Rafael Tafadhwa Kutinyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafahamika, na kikubwa zaidi kwamba anaujua vilivyo uwanja wa Nafua, aliutumikia vizuri akiwa na timu ya Singida kabla ya kwenda Azam. Kwa hiyo ni mabadiliko mazuri, na kwa uwezo wa Kutinyu kuna kitu ambacho kinakwenda kuongezeka katika eneo la ushambuliaji kwa upande wa timu ya Azam FC.
Mwashuya anajaribu kuweka upande mwingine, mpira unaambana kutoka.
Na ni kazi kubwa ambayo ameifanya Geoffrey Mwashuya kuweza kukimbia na kumiliki mpira, lakini sijajua hasa hesabu zake zilikuwa ni nini, kwa sababu alikuwa katika eneo ambalo ni zuri kwake kuweza aidha kujaribu kupiga ama kupiga cross kwa maana ya kutengeneza nafasi.
Razak Abalora yuko chini, anaonyesha sehemu ambayo ana maumivu, wakati Jenisi Arukia akitoa maelekezo na kumuuliza umekumbwa na nini? Mabao 2-1, na ni timu ambayo haijapoteza mchezo mpaka sasa. Kadi ya njano kwa goalkeeper Razak Abalora. Kwa tafsiri ya mwamuzi anaona anapoteza muda. Wakati wa Juma Mwambusi, kocha msaidizi, alikuwa yuko wima wima, ameenda kukaa na kumpisha Hans van der Pluijm, kocha mkuu aendelee na jukumu lake, manake lazima simame kocha mmoja pale mpira ambapo kunachezwa, na huyu ndo Donald Dombo Ngoma. Nafasi ya kati yeye na Kennedy Wilson Juma. Nafasi sasa anatengeneza Mroiwa, ni kona hiyo wamepata Singida United.
Na ni nafasi ambayo Singida wametengeneza kufuatia cross ya Elisha Muroiwa ambaye kama tunavyoona ameenda katika upande wa kulia na kuacha Kipaga pamoja na Kenneth Juma ambao wamekuwa wana combination nzuri katika eneo la katikati, lakini nafasi ambayo hata hivi Singida pia wameshindwa kuitumia.
Chuku anajibu Habib Benedicto, yule Benedict amewekwa chini. Benedict Beda
Lakini utaona kwamba mabeki wa Azam wakawa imara zaidi, lakini hata hivyo imekuwa ni faida kwa Singida kwa sababu Beda ameweza kuchezewa ndivyo sivyo, na inakuwa ni mpira wa adhabu ambao unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anakwenda, na kama ungemwacha kiukweli ilikuwa ni madhara kwa sababu alikuwa tayari anakwenda kuingia katika eneo la hatari.
wataweza kuitumia nafasi hii. Geoffrey Mwashuya weka mpira mmoja ndani kule. Mroiwa, inamiminwa nyingine kubwa hii, haina madhara yoyote kwa Azam. Salimin Idi Hoza anachukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Mabadiliko sasa kwa Azam. Cheza vizuri Bruce Kangwa na kuondosha Hoza ndani, Mudathir nje.
Amecheza vizuri Mudathir Yahya katika mchezo huu, lakini kumbuke kwamba tayari anayo kadi ya njano. Kwa hiyo pengine mwalimu ameona kwamba kutokana na ugumu wa mechi hii isije katokea mambo mengine, ameamua mpumzisha, lakini anaingia pia kwa maana ya Salmin Hoza, ni moja kati ya viungo bora na wenye uwezo mkubwa sana kucheza katika eneo la katikati.
Singida amechangamka akitafuta goli. Benedicto Beda Junior yeye na Yakub Muhammad. Benedict Yakub anautoa na kwa ni kona.
Ni kitu ambacho watakuwa wamechelewa sana, hata kama wataweza kufanikiwa kupata chochote.
Mwashuya, mechi imemalizika. Mechi imemalizika, Azam FC wanapata alama 3 wakiendelea kujiweka kileleni mwa msimamo, alama 27 sasa.
Mechi 11 za TPL, Singida United wanapoteza mechi nyingine ya nyumbani na sasa wanapoteza mchezo wa tano kati ya michezo 12 ambao wamecheza. Bao pekee la Donald Dombo Ngoma, pasi kutoka kwa Yahya Zayd inaifanya Azam FC ipate alama tatu ugenini. Imekuwa mechi yenye ushindani, timu zote mbili zikipambana kwa nguvu zote, lakini mwisho wa siku alama tatu kwa Azam Football Club. Azam FC wameshinda bao 1-0 dhidi ya Singida United. Hatuna la ziada.